Leo sasa Hillary Barchok, gavana wa Bomet, ameingia mboka kama kawaida na kama ilivyo desturi. Masaa kidogo after amesettle akianza kuingia mboka, kidogo anasikia wiu wiu wiu, kumbe nani wanafika hapo hivyo? Watu wa EACC. Na si unajua ukiona hiyo mbogi unajuanga tu kuna mahali penye ulikula do ya wananchi. Lakini sasa mimi hata ile ngori niko nayo ni ati EACC ile hata wangeenda kwa hiyo gavana Bomet solo, wangeataka tu magavana wote juu hakuna gavana mwenye akuli do, but achani hiyo point sio important. Sasa vile sasa wamekuja wako zile za wakamchukua, sasa ni mbio mbio mpaka aende side za Nakuru kwenda kuandikisha statement sasa ya kusema mbona amekuanga akikula maganji. Na sasa unasikia ati mambo yake ni ngori juu kuna watu wenye wamekuwa wakicomplainingi ile design yenye hiyo mtaa hakuna ma service deliveries zenye zinapigwa. Na unajua reason nasema hata watu wa EACC washike tu magavana wote ni sababu hakuna kaunti yenye unaweza kaa hivi useme okay, well, apart from Murang'a yenye inaweza pita, hizi kaunti zingine sijaona kaunti yoyote yenye ati unaweza kaa hivi useme ati kuna mboka yoyote hapo hivyo yenye inaendelea. Na sasa unajua kitu yenyewe unafaa ujue ni ati already huyu Barchok ni politician, na sasa ujue akipata tu chance ya kushika mic hivi mbele ya wase ataanza mambo za siasa, atasema ni my enemies wangu ndio wamenizunguka. Unacheki vile hata nyinyi mnakuanga na mahaters wenye hamjui umetoka wapi. Unashangaa wewe umeshikilia simu na blada ama unatumia simu kama hii Redmi yenye mimi natumia, na uko hapo unasema uko na mahata. Sasa wewe nani anaweza kuwa anakuchukia? Juu hizo ndio vitu zenye Barchok atakuja aseme oh, wanataka kuanza kuindana na mimi, oh, hawataniweza. Sasa Barchok atapindua kesi yenye ni yake, juu hiyo ndio at ma politicians wanakuanga nayo, aifanye ikuwe shida ya watu wa Bomet. Na sasa unajua huyu Bazenga hadi ni wa UDA. Sasa hapo ndio swali linakujia wapi? Kama yeye ni wa UDA na the ruling party ni UDA, mbona inaweza kuwa wanamhanda na inafaa kukuwa obvious that powers zinafaa zikuwe zinamprotect. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anasema ati ni argue ati systems zinafaa zikuwe zina work like zinakuendea either way ni wa chama ama si wa chama, but unasahau that sasa sisi ni watu wenye tuko Kenya, so lazima ile power ya juu ni ruling party lazima ikuwe anacontroliwa. Ama pia upate pengine Bazenga kuna speed yenye alikuwa amekuja nayo, na hiyo speed kidogo lazima kuna wasi wako pale kwa chama ama tu wasi wenye wako kwa mapositions wenye wangemwambia lazima kwanza wampige go slow, medi medi medi, hatukujangi hivyo mbio pengine, but we hebu acha tuone hiyo mambo ya hiyo mtaa itaendaje. Governor Hillary Barchok na wasi wa Bomet, hebu niwaulize sasa, juu nyinyi ndio mnaweza niambia ukweli. Jumia, nimekuwa Bomet time fulani last year nikifanya ma stage plays, but achana hiyo part sio important. Swali lenye nauliza ni, na mimi nikiangalia mtaa ilikuwa inakaa fiti, like hata sikuwa nadhani hizo ma side za na huko hivyo Rift Valley ni place ku green green hivyo. Hebu niulize hiyo mtaa yenu nyinyi mkiangalia huyu vile gavana wenu ameshikwa, ameekelewa ama ameshikwa tu ile ya ukweli ile yenye mnaweza sema hii nayo inaweza kuwa ni ngumu kumtetea. Ndio sasa yeye pia ndio sasa tukuwe na hiyo rekodi yenu mkisema ni mzuri ama sio mzuri, ndio akikuja kuwabongesha tujue ni watu gani wenye watakuwa wanampigia makofi, juu lazima atakuwa na mbogi yenye nampigia makofi. But otherwise Barchok, big up, big up mzee. Newsmakers, big up.